Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunaendelea kukutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kikubwa, kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini usisahau kuacha ujumbe wako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nimekuona Edward Mizambwa, lakini pia nimekuona Ernest Erika, lakini pia nimekuona Nyambu Mujaya Nyambui kutoka Kenya, lakini pia nimekuona Margaret Polepole. Asante kwa ujumbe wako. Mwingine aliyetuandikia ni Iklamu Wai, asante kwa ujumbe wako. Lakini pia Ezekiel Daniel nimekuona. Mwingine aliyetuandikia ni Hamisi Yoyo, lakini bila kumsahau Vivian Jacob. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wameandika ujumbe wao. Nashukuru pia kwa ujumbe wako, lakini sijakusahau George Mwiru, asante kwa ujumbe wako. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo ya Jumamosi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni tume huru ya uchaguzi yaja, vigogo wa vyama vya siasa wafikia mwafaka, maazimio 80 wataka sheria ya uchaguzi, polisi zifumuliwe kuleta usawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Polisi aliyetetea gongo afukuzwa kazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Kina Polepole alitete CCM, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Mwananchi limeandika Askofu KKKT asimulia jinsi alivyofukuzwa kwenye ibada, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika wajumbe kazini. Undani wa taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Makala maalum ni siri ya mapanga kuuza mapanga kwa miaka 20, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Polepole Gwajima kikangoni, pia yumo Shaka kuhojiwa na kamati kuu ya CCM iliyopokea mafaili ya mwenendo wao ndani ya chama. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru limeandika Rais Samia kushusha neema kwa walimu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi aonya siasa za chuki, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika mbunge Arusha awapa somo la uchaguzi wanawake CCM, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Jennifer anayekoshwa na maboresho sekta ya afya nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Mbarawa kataa jengo la uwanja wa ndege, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Uhuru, ninalo gazeti Nipashe Jumamosi leo. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni wameumiza vichwa wadau wa siasa waliojifungia siku tatu waibuka na mambo 80 limo la katiba mpya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia aibua shangwe nderemo kwa walimu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Polepole apigwa nyundo na TCRA, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika waziri marufuku kufuta likizo za watumishi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lukuvi ataja kiini migogoro ya ardhi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe umeandika Mbarawa aibua madudu ujenzi wa jengo la abiria uwanja wa ndege, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia Nipashe limeandika shahidi aeleza mgao wa milioni 90 kesi ya Sabaya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Tukiachana na gazeti Nipashe, sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Sure Boy Nkane rasmi Yanga, Ivory Coast naye ndani, Nabi amtega Makambo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Bwalya BM3 washtua Simba kwa nini? Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Pablo hakuna kichwa, Baraza anacheka, Kisubi akubali yaishe Mkude. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mchezo unaofuata wa Simba ni leo hii Jumamosi, ni kati ya Kagera Sugar versus Simba, mchezo utakaopigwa uwanja wa Kaitaba saa 10 kamili jioni. Gazeti Mwanaspoti limeandika Azam yapata mrithi wa Nado. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tuche ajitosa kwa Auba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Premier League leo Jumamosi ni Arsenal vs Leeds United saa 2 na dakika 30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga hatari pata chimbika, yuko Makusu Ngoma na striker Mazembe kuanza kazi ya Mapinduzi Cup. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi Yanga wampa Nabi majina matatu achague moja. Undani wa taarifa hii kama nilivyosema unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Pablo ampa kazi maalum Morrison. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi na kuja Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Yanga Simba wamficha Chama Makambo, ukurasa ndio kwanza unaanza. Premier League yafuta mechi 5 za weekend, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeweka ratiba hapa ni Wolves vs Chelsea ni kesho Jumapili saa 11:30 jioni, huku Tottenham vs Liverpool ni kesho Jumapili saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Benetto Shehani Msaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele uwe karibu zaidi na kile ambacho kinatokea, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment na pia kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.